Nikwambie tu kitu kimoja, katika maisha hakuna utafiti juu ya utafiti, ila katika maisha kuna uelewa. Ukiwa mwelewa zaidi unaweza kufahamu kitu. Usiingie kwenye ndoa kama hujaelewa. Fahamu ndoa ni nini kwanza, usige, utaumia. Naitwa Raphael William Martin Kiango, ni katibu wa chama cha waigizaji mkoa wa Tanga, lakini pia ni mwenyekiti wa kundi la Majuto Sanaa Group. Kila jambo na wakati wake. Kwa hiyo wakati wa sasa hivi ilikuwa tubadilike sisi kama wasanii mmoja mmoja, hususan katika swala la fursa mbalimbali, lakini pia serikali na kuitazama sanaa ya uigizaji kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ndio maana imeathiri sana, na sisi wa mikoani wengi tunategemea soko la kule Dar es Salaam ama la mkoa wa Dar es Salaam pale. Sasa kama kule kumeanza kusheki, basi hata huku mikoani pia kutasheki. Kwa hiyo ni sababu moja hapo kubwa ambayo inafanya sanaa iumbe. Lakini pia kubwa zaidi inayofanya sanaa pia iumbe ni kwamba serikali kuto kuitazama kwa macho mawili, kwa sababu sanaa ya zamani ilikuwa tunaona kuna fursa mbalimbali kwa serikali wanazileta kwa wasanii, kama midahalo ya kisanaa, kama tukizungumzia majukwaa ya sanaa, tukizungumzia matamasha mbalimbali. Hizo zilikuwa ni nafasi au semina mbalimbali za wasanii, lakini sasa hivi vitu kama hivyo havipo. Mnavizokana kama vio basi vinatokea kwa Dar es Salaam tu, tena kwa watu baadhi baadhi tunafanya kusikia tu kwamba kuna semina ilifanyika sehemu fulani ama kuna mdahalo fulani ulifanyika sehemu fulani, lakini si kama ule mwanzo wa kuleta shamra shamra kwa waigizaji.
Kwa jina naitwa Mariam Bahati, kwa wengi ambao wananifahamu kama Najuta. Yaani mtu yoyote ambaye ni msanii wa Tanga ukimuulizia kuhusu Najuta hatoshindwa kukufahamisha. Sanaa Tanga imeshuka kwa sababu naweza nikasema uchumi wa kimaendeleo, kwamba sasa hivi wengi wamekuwa kila mtu na shughuli yake, anafanya shughuli zake, kwa sababu hawezi akasema akatumia muda mwingi kufanya sanaa. Wengine sanaa haijawalipa mpaka sasa hivi, na wengine sanaa haiwasaidii chochote mpaka sasa hivi, jinsi kutokana na umri waliotumia au muda waliotumia katika sanaa hawakuiona faida yake. Hiyo ni changamoto ya kwanza. Na changamoto nyingine, mtu huwezi ukawa unamshutisha bure. Unajua sisi wasanii wengi wa Tanga, wengi sana tunafanya kazi kwa kujuana. Kifano mimi na kazi yangu, namtaka mtu fulani, subiri nikazungumze na mtu fulani, namhitaji kwenye movie yangu. Nikamfuate mtu fulani mwelezee, hapo hamna malipo, hamna nini. Ina maana hata kama kuna msanii mwingine mzuri anaweza akakufanyia kazi yako vizuri, akashindwa kufanya kutokana na hamna cha maana, kwa sababu anaona mimi nishafanya sanaa sana, nishashuti sana, umenielewa vizuri? Ndio vile vile huyu akiniita hamna chochote cha maana. Mimi kitu ninachokifikiria kwamba kila unachokifanya lazima kiwe na malengo, na kila unachokifikiria kizuri lazima uwe na malengo nacho. Mimi kama mimi hapa Najuta sijawahi kufanya movie, niseme uongo. Kuna watu ambao wamenikuta mimi ni mkongwe katika sanaa, ni mkongwe miaka 10 au miaka 9 ni mingi, ni mkongwe unajua? Lakini sijawahi kufanya movie hata siku moja. Lakini najua malengo yangu ni nini au lengo langu ni nini. Bado Mwenyezi Mungu haja kunifungulia kunipa riziki ya kuweza kwamba bajeti nataka kufanya movie, sio kwamba sitofanya. Yaani hilo ndo lengo langu. Labda nife, lakini naamini kabisa na panapo majaliwa inshallah, kama Mwenyezi Mungu atakuja kunifungulia na kuja kufanya hicho kitu, basi naamini sitocheza kabisa, kwa sababu nasikia uchungu sana. Sababu nikiona mwenzangu amefanya na anaendelea kimaisha, mi lazima roho iniume. Na mimi nataka kuishi kwenye nyumba nzuri, nataka kutembea na ndoto zetu za Watanzania hizo, kutembea na gari zuri, umeelewa vizuri? Nataka kufanya kitu ambacho kile kitanifurahisha katika maisha haya, umeelewa vizuri? Yaani hivyo. Sipendi niwavunje moyo, wala sitaki na mimi pia nijivunje moyo. Ninachoomba yani kwa wasanii wote wa Tanga, kinachotakiwa ni kushirikiana, na kama mtu unataka kufanya kazi yako, bora umwambie mtu kweli, mimi sina hichi, nataka unisaidie. Mtu anaweza akakusaidia. Naamini pia tukisikilizana, kuambiana ukweli, na hizi inaweza tukafika. Lakini sio kwamba unamfuata mwenzako unamdanganya hivi afu unafanya vitu vyako, maisha yanaendelea kwako, unafanikiwa, mwenzako anakuwa yuko pale pale, unazidi kumrudisha chini. Neno langu jingine la mwisho ambalo, tuwe wavumilivu tu, naamini tutafika.